Ni kutoka katika kituo cha polisi cha Oyster Bay, Dar es Salaam, mahali ambako tuliona msanii Dulla Makabila aliweza kuitwa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na ishu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea, na muda huu ameingia toka asubuhi na mpaka jioni hii ndo ameweza kutoka. So Ayo TV tuliweka kambi hapa kwa ajili ya kufahamu, na Dulla yuko tayari ametoka. Hebu tumpate kwenye mahojiano mawili matatu atueleze nini kinaendelea. Kati tayari mtandaoni tumeona kwamba Haji amesikika akisema yeye hajafungulia kesi. Sasa ni nani na imekaaje? Hebu tumsikilize mwenye Dulla. Karibu Dulla, pole ndugu yangu.
Asante.
Maneno ni mengi, watu huko mtandaoni taharuki ni kubwa, Dulla kakamatwa, Dulla hivi. Tuambie, uliitwa, upokea wito na ishu kubwa ni nini?
Na mimi nimeitwa, nimeambiwa tu na kosa la matumizi mabaya ya mtandao. Ya, kwa hiyo tumeenda tumezungumza ya kuzungumzika, na nimepewa tarehe ya kuja kuripoti tena. Ya, lakini ni hivyo, naambiwa kwamba kuna matatizo ya nini, mambo ya mitandao. Ya.
Nani amekushtaki?
Mimi nilivyoambiwa ni kuhusiana labda na posti yangu.
Posti ambayo inamhusu nani?
Yaani ni wimbo ule. Wimbo ule ndio kama unaonekana unaleta shida.
Kwa shida ni wimbo.
Ya.
Sio maneno labda ambayo yanaendelea, labda watu wasema wameshtakiwa na Manara.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Ngonyani.
Ngonyani ambaye ni wakili wa Dulla Makabila.
Ni wakili wa Dulla Makabila.
Okay, sawa.
Jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, si mnajua? Na kazi yake ni kulinda watu na mali zao, sio? Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote kama inaweza kutokea mambo yote maasi au chochote kibaya kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa hiyo sasa la kusema kwamba sijui nani amekuja kushtaki nini nani, hiyo hapana. Kwamba jeshi la polisi lenyewe.
Sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani? Kwa sababu taharuki watu wanatamani kujua ana issue gani?
Issue kama mnavyofahamu kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mnayafahamu waandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo ameitwa kwa sababu hayo kuhojiwa ili kutuliza hali iliyokuwepo kwenye mitandao. Kuna taharuki nyingi zinaendelea, si ndio? Kila mtu ana maswali yake, kila mtu ana majibu yake, wanajijibu wenyewe. Lakini jeshi la polisi ndio amepewa wito na jeshi la polisi, sio mtu mwingine. Jeshi la polisi, sio Manara.
Okay, kwa ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme iko chini ya nani? Jeshi la polisi.
Na umesema taharuki. Hapo kuna issue ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika na mamlaka nyingine. Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo mengine nadhani tuwe wavumilivu kwa sababu haya mambo yako chini ya jeshi la polisi, kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa mimi nadhani tu tuwe tu wapole. Sawa. Mambo yote yatakayotokea huko mbele mtataarifiwa.
Sasa hivi mteja wako yuko huru kuendelea na shughuli zake.
Yuko huru kuendelea na shughuli, ndio maana unamuona hapa. Unamuona amesimama mbele yenu, yuko huru kabisa.
Na nyimbo kama kawaida endelee kuposti, ndio.
Jamani, yuko huru. Mnaelewa maana yuko huru eh? Kazi zake zinaendelea, yuko huru. Kama litatokea jambo lolote lile, mtataarifiwa.
Amesema dhamana au ni
Yuko, umeona yuko huru hapa, ameitwa kuhojiwa.
Okay.
Si mnaelewa maana kuhojiwa? Sio kama anatuma amefanya, ameitwa kuhojiwa na jeshi la polisi. Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio? Nawashukuruni sana.
Yeye uweze kumwambia mpa nafasi akawapa neno moja mashabiki zake wenye kwa sababu anaweza akakosa show bana, watu wakajua labda ana jambo kubwa lile.
Dulla, kama una neno la kuwashukuru kuwepo hapa, washukuru.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama, unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni, nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo, lakini all in all mimi nimeenda, nimehojiwa, nimeelezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo tatizo ni hilo, yani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivi uko hivi, unaweza kuleta shida.
Okay. Na unaruhusiwa kuperform lakini, si ndio?
Wimbo na perform kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Hilo nililijibu hilo. Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali, naomba lisiulizwe tena.
Sawa. Sasa leo Haji amefanya interview Manara. Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiachwa sijui achika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma anacho yeye, yani kwamba Zailisa yuko naye yeye, wewe hata uongee
Kwanza hela, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, Yaani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara. Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yaani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Wewe unavyoona, ngoja basi kwanza.
Dulla,
Yaani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kwa kauli kama hiyo?
hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona waandishi, sawa? Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye hajaliona.
Lakini hata juzi
Sasa mimi naomba tusizungumze kitu ambacho hatujakiona.
haji alizungumza juzi kwenye mazungumzo na waandishi wa habari.
Kwa hiyo naomba tuishie hapa.
Kuna interview juzi alifanya Haji Manara
Dulla, nadhani tumalize interview. Inatosha.
Interview.
ambaye
Inatosha hiyo. Asanteni sana.